Matendo ya Mitume nasoma 2:1 yake inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto zilizowaikalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Mungu, tunasema asante kwa neema yako na kwa nguvu zako, umetuwezesha tumekuwa hapa. Acha ukubali kutangulia neno lipate nafasi katika maisha yetu kwa uwezo wa jina lako. Amen. Piga Yesu mikono kama tuko pamoja. Piga Yesu mikono zaidi ya hapo. Amen. Najua tuko na somo ni ile ile tu tuko naongelea kujazwa Roho Mtakatifu. Na acha nikaribishe babangu mzazi, anafika, anaweza kushimama naye asalimie mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, acha tuseme neno la Mungu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Na nikusaidia vitu vitatu katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kimwili. Tukusaidie vitu vitatu. Kitu cha kwanza mu maisha, tafuta Mungu wako wa kwanza mu maisha yako. Amina. Usikie mzuri. Kitu cha kwanza mu maisha, tafuta Mungu akuwe wa kwanza. Muprojeze noko nazo, mu mafanikio noko nayo, mu fiançailles noko nafanya, ujitahidi Mungu akuwe wa kwanza. Amen.
Amen, amen.
Kisha kitu cha pili, tafuta ukuwe na maisha ya kimwili. Kisha kupata Mungu mu maisha, kisha kupata Mungu mu maisha, tafuta kitu cha pili, ukuwe na pesa. Amen.
Amina.
Tuko sawa pale?
Ndio.
Ile ni kitu cha pili kile nakusaidia. Sababu kila mwana alikosa franga mu maisha balimuona sababu kwa kaneneza akili. Utaweza kuona soma, mimi uko nasema moi je suis cadre, sasa na kuangalia basema hakuna vinalisomaka huyu. Yes. Na shakwa Samuel anachanganyikiwa. Kosa iko ingine, Mungu uko naye me vingine havichangi. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bena elewa, utaelewa tu. Ile ni kitu cha pili kene inabidi utafute mu maisha. Utafute pesa, nazo zinachangia. Hata mu michango mkanisa utatoa kama una pesa. Batu mingi saa ya michango anaanza angalia fulani ndio anatoa, sina wewe utoe. Kama Mungu alileta fulani tu ndio wa kutoa. Sie wote tuko mtu tufanye nini? Tutolewe. Amen. Na kitu cha tatu kile utajitahidi mu maisha, ujitahidi kuchunga ndoa yako mzuri. Sababu mundoa njo mko kupagani ya mingi. Huko mtu ni maguma vitoko vitoko, lakini kunyumba vinamshinda. Na Biblia inasema wewe unayeshinda kuongoza nyumba yako utaweza Kuongoza nyumba ya Mungu. Amen. Iko sawa ya sikii. Wewe mwana unashindwa kuongoza nyumba yako, utaweza nyumba ya Mungu? Haiwezekani. Na ingine kitu, msikuwe nafuchikia watu zambi, mubaambie azo mzuri. Kama mtu yuko na makosa, mwambie kosa yako ni hii, ni kumuponesha. Amen. Tuseme amina kabisa. Kama mtu yuko na makosa, hapana kuiongelea kubibambazi. Na vile biko navunjana moyo, unakuta na mzee wa kanisa naye yuko nasemana. Tena anasema Mkristo yeye mwana atamuonya anamsema. Ile roho unaivunja sana. Me jitahidi umufikie, umwambie makosa yake, itamsaidia kujipanga katika ulimwengu wa roho. Tuseme amina. Tuseme amina kabisa. Na ninakusaidia, narudia hivi. Hauwezi jazwa na Roho Mtakatifu naona hivi vitu vitatu. Kama una Mungu ndani yako, kama una maisha na ndoa inakuvuruga, hauwezi jazwa Roho Mtakatifu. Hauwezi. Utaweza kudanganya,
Lakini huko vile unakosa.
Amen. Utaweza kudanganya meko vile unakosa. Sababu niliongea ujazo wa Roho Mtakatifu unaendeleaga na mtu siku baada ya siku. Lakini acha nikueleweshe, mtu ataweza kuwa na Roho wa Mungu lakini hayafikia kujazwa Roho. Amina. Tuseme amina kabisa. Utaweza kuwa na Roho wa Mungu lakini haujajazwa na Roho wa Mungu. Sasa ujazo wa Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu iko na faida gani katika maisha yetu? Tuko sawa pale? Bwana Yesu asifiwe. Kujazwa Roho Mtakatifu iko na faida gani kwa maisha yetu? Faida ya kwanza, mtu kanisa inapojazwa Roho Mtakatifu, dhambi na makosa ya kanisa inakuwaka wazi mbele ya Roho Mtakatifu. Tuko sawa pale? Dhambi za watu zinakuwaka wazi mbele ya
Roho Mtakatifu.
Hii inanisumbua. Dhambi na makosa zinakuwaka wazi mbele ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 5:1 kushuka. Biblia inasema palikuwa mtu mmoja aliitwa Anania na mkewe Safira. Hawa walitoa shamba mbele za Mungu, lakini wakaenda kinyume na jinsi walipana nadhiri yao, aidha walipana ahadi yao. Kisha kwenda kinyume, wakakusudia ndani ya roho yao kusema kwamba tusibebe hivi vyote vyenye tuliahidia. Lakini wakati balipanga biko peke na Roho Mtakatifu alikuwa anawaona. Tuseme amina kabisa. Na Roho Mtakatifu alikuwa anawaona. Wakati Roho Mtakatifu iko na waona, bakapanga bakajua wataenda danganya Petro, batadanganya na mitume wengine. Lakini Biblia inasema wakati walienda, Petro sababu alijazwa na Roho Mtakatifu akamwambia,
Mtamdanganya Mungu?
Amen.
Amen.
Kasema, je, mtamdanganya Mungu
au namna gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kasema mtamdanganya Mungu wala namna gani? Hii Roho Mtakatifu hawezi ukamdanganya, hawezi ukafanya dhambi yenye haitakuwa wazi mbele yake. Kila kosa, kila dhambi, kila udhaifu unayofanya itakuwa wazi mbele ya Roho Mtakatifu. Kama kanisa lijazwa Roho Mtakatifu, watu watakuwa na woga ya dhambi, sababu Roho Mtakatifu ataacha dhambi zao wazi.
Tuseme amina. Tuseme amina kabisa. Sababu dhambi zao zitakuwa wazi. Hii ni faida ya kwanza ya kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tutaogopa kukunywa pombe kama watu walijazwa Roho Mtakatifu. Tutaogopa kusharatika kama watu walijazwa Roho Mtakatifu. Tutaogopa kusemana kama watu walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Sema amina. Sisaidie amina kabisa. Mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu iko na kazi ya kuacha, ya kufanya watu wakuwe na uoga wa dhambi, sababu ataacha dhambi zao wazi. Na msikuwe naogopana mkanisa. Kama mtu ni mlozi, mwambie tu wewe unatumaliza huko. Vyene vinatuua tuko naogopana. Tuko natenga mimba, kama tunatenga balozi. Mimi nikaelewa na tutengae uzinifu, tunatenga kanjo mimba ilionekana. Okay, mimba ni matokeo ya uzinifu. Maana yake tu mlikuwa kana ikala na njemba ya mtu mkanisa miaka. Mimi mnajuaka ni mjakazi wala ni mtumishi. Sana bebesha mimba nyola tulikuwa nasema kalikuwa wa Mungu. Na ninakusaidia kuko watu depuis banakuwa kama huduma bayashimamaka. Kisu tu mnawaonaka na njoo kisu wanakuwaka. Suseme amina. Suseme amina kabisa. Ile ni faida ya kwanza. Kisha faida ya pili ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu inaletaka maelekezo ya kuonesha namna gani kanisa itatembea. Tuko sawa? Roho Mtakatifu inaletaka maelekezo, mchoro kuonesha kanisa itatembea namna na kuonesha matatizo ya kanisa na jinsi mtaiombea na ifanye nini na iishi. Amen. Pale ndio uelewe. Mimi niko nakuta kanisa masiku iko naongozwa tu na doctrine. Me Roho Mtakatifu wapi? Na hivi tutushakuwa na ukabila. Hakuna kweli tutaenda. Inabidi kanisa Roho Mtakatifu aongee na aoneshe watu namna gani watatembea.
Amina.
Lakini leo kishajazwa kanisa wanaleta Biblia Kiswahili ya Kongo. Pige huko mjue. Mtu iko na nyamazisha Mungu mkanisa. Haupendi Mungu aseme. Sasa wewe unatumainiana. Patia Mungu nafasi ndani ya kanisa sababu alete maongozi yenye watu watatembelea.
Amina.
Suseme amina kabisa. Patia watu wale wana karama, karama ndio uhai wa kanisa. Karama ndio pumuzi ya kanisa. Kama mtu iko na karama, mwache atumike. Hapana kufungana fungana. Juu mtu ajaza kuna uliza ale mshie na akio, ale mshie ni huyo. Ahiwa mlala mkiuna. Kakujazwa navyo ni vya kabila. Amen.
Amina.
Suseme amina. Kujazwa hailombi vya kabila, me inalomba mtu mwenye Mungu alimkamata na akajazwa. Amen.
Amina.
Njoo inalomba. Sasa ilifaa tuachie Roho Mtakatifu nafasi katika kanisa, alete maelekezo yenu tutatembelea. Atukuzwe Mungu. Faida ya tatu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya mtu aingie mu matatizo, aisa mu majaribu, na anampatia nguvu ya kutoka mwile jaribu. Suseme amina.
Amina.
Toka munini? Amen. Na mujaribu, kuko jaribu za kawaida na ziko za kawaida. Mimi nikafundisha nikaambia watu hizi jaribu zenye haziko za kawaida, imani haitumikaki. Mimi Mungu ndio mwenye anatumikaka kwa jaribu. Amen. Tuseme amina kabisa. Mungu ndio anatumikaka kwa ile jaribu. Na Mungu ni Roho Mtakatifu. Kama tuna roho, tuko na Mungu mzima. Tuseme amina kabisa. Atukuzwe Mungu. Ile itakusaidia. Roho Mtakatifu ana nguvu za mingi kama mtu alijazwa naye. Kisha faida ingine ya kujazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanyaka dhambi zetu, dhambi zetu tulifanyaka miaka zikuwe mbali na sisi. Mkuwe na ajelema Kiswahili. Dunia kuna mtakatifu, dhambi zishakutesa. Mdunia mko watakatifu. Kama wewe uko unaanguka kila siku, uko wewe wanashimama.
Kweli kabisa.
Atukuzwe Mungu.
Amina.
Mimi nakusaidia, mdunia mko wa nani?
Watakatifu.
Dunia iko na watakatifu. Nikupatie verse. Verse hizo zinaonyesha mdunia mko watakatifu. Kamata uandiki Zaburi 16:3. Biblia inasema na watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio Bwana anaopendezwa nao.
Amina.
Kama nisema mimi niko mbinguni, wewe unafanya dhambi utaiua. Amen.
Amina.
Ile ni verse ya kwanza. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio Bwana anaopendezwa nao. Warumi 4:7-8 Biblia inasema heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake. 8 inasema heri mtu yule ambaye Bwana amhesabili tena dhambi. Supige Yesu mikono. Atukuzwe Mungu. Waefeso 1:3-4 Biblia inasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo, aliyetuchagua toka misingi ya ulimwengu haijawekwa ili tuwe watakatifu. Tuko sawa papa? Aliyetuchagua ili tuwe mwana takuambiaka mtakatifu kwa kimudunia. Mwambie tungole hizi fesi. Amen. So watu waliokoka wako watakatifu. Watu waliokoka wajua kuogopa dhambi. Watu waliokoka Mungu asitiri makosa yao na kufichika dhambi zao. Tuseme amen. Pigia Yesu mikono kabisa. Hii ndio inafanya mtu akuwe mtakatifu. Mtakatifu ni mtu mwenye alitubu dhambi na akaziacha. Na Roho Mtakatifu ndio anawezeshaka mtu. Kuna wakati mwingine unakuta mtu anaungama mpaka anachokesha. Leo anakuja, nilizini jana, niombee. Mbona wazo kishaungama ndio inaisha? Utaungama na utazini tena. Leo unapiga magoti, kesho tena nilishindwa, kesho yake tena nilishindwa. Kile kitabakia ni kitu hiki kimoja, tukuombee Mungu abebeshe mimba wala tatulia. Njoo maombi tu tutakuombea abebeshe mimba wala kishabebesha mimba. Sasa anakuja anamnyangulia kwao, atafanya nini? Useme amen. Ile sio kitu. Maisha ya utakatifu iko wakati Roho Mtakatifu anakusaidia kukimbia dhambi, wakati Roho Mtakatifu ndani anakusaidia hivi. Acha nikusaidie hiki kitu. Kama dhambi hazikukimbii, wewe kimbia. Suseme amina. Kama dhambi hazikukimbii, wewe ufanye nini? Unasikia mtu anasema anabebesha mimba. Jua nini ulibebesha mimba? Bana mtomboka, papa ilikuwa accident. Ni gari ndio likugonga, ni moto.
Ulifanya vile unajua na vikakuangusha. Waefeso 4:27 nasema wala tusimupe ibilisi nafasi. Wala tusimupe ibilisi. Na ukishampatia nafasi inabidi akukanyage na kukichwa akutirete. Kesho utapata haya. Atukuzwe Mungu. Tuko sawa pale? Kesho utapata haya. Yusufu yeye alielewa. Yusufu alielewa kitu kimoja, akaelewa huyu mwanamke ashanibana sana. Nikishaitika Roho Mtakatifu ataondoka. Tuko sawa? Akaona huyu mwanamke kuna nisogelea. Yeye hata nikimbia, mimi nifanye nini? Nikamate njia, nikimbie. Na hii ilikuwa ni msaada ya nani? Ya Yusufu. Atukuzwe Mungu. Ambia mwenzako na wewe kimbia dhambi. Atukuzwe Mungu. Acha nikusaidie kingine kitu. Roho Mtakatifu, faida ingine, wakati tunajazwa Roho Mtakatifu, miujiza na maisha itaonekana ndani ya kanisa. Suseme amina. Pale njoo kwenye mtazamilia pale. Mecho niongee pointi. Tukishajazwa Roho Mtakatifu, miujiza na maisha, huko mtu mtumishi wa miaka au yaangushaka hata na pepo. Sana zako wanaangusha ni madawa tu. Mimi nionaki kama ni kile hivi. Aona hako nguvu za Mungu. Tulia. Tusaidie mimi na katika pamoja. Tulia. Kila mtu yuko na jinsi Mungu alimuita. Kama unapiga gitari, jikaza mle gitari yako itoe mapepo. Omba, ambia Mungu nipatie kibali mwi gitari ndio nipatie. Batu wajazo kupitia gitari yangu. Batu wapate viwango kupitia gitari yangu. Waimbaji waimbe na amani na Roho Mtakatifu ashuke katika mkutano kupitia karama na huduma na kipawa ambacho ametia ndani yangu. Kama Mungu ametia vipawa ndani yetu, haiko juu vitutumikie, ni sababu vitumikie watu wengine. Sasa nakwambia imba. Mimi siwezi imba mkale kwa kanisa. Chunga utaenda imbia mbinguni. Mimi siwezi imbia mule, ni mbalozi. Chunga utaenda kama upendi balozi. Chunga saa Yesu atanyakua kanisa, ndio tutakuwa sisi wote watakatifu. Tuseme amina. Tuseme amina kabisa. Mevipawa na karama na byene niko na ye baombaji ba wakati ye baombaji. Muombaji iko naenda kwa mfumo. Muombaji anaenda kwa mfumo wa mchache. Kisha nakia tuna mazefu. Vyote vinakuwa vya Mungu. Bale wote unakuwa kama watumishi wa Mungu. Uliangukaka. Mfumo yeye pekee mwenye na kuchanja. Akufaki na vitu vya nguvu. Ateza haya mai. Ni kuendesha tu wawa na mtu anakauka. Njoo mwenye na kukanga. Na sasa kuchanja huku anataka pilipili na chumvi. Sasa unalalamika, unalalamika. Acha leo uko naingia. Haipendaki sauti. Tuseme amina kabisa. Tusaidie amina kabisa. Unakuta tu ile tu kuemo alifanani. Kama uanza kutumainia Mungu kwa nguvu, acha na vya Mungu. Mimi niko naambia watu ile siku iwe kile. Taleli iseni. Leli ibunda position. Sasa kama ushaka ukabakia kwanza huku bene wanashimama watumikie Mungu. Na vya Mungu havishaki, Mungu ni wa milele. Wewe ndio utaishi. Hata hizi ahadi zetu tunatupatia mu maombi. Ukishaenda nazo yeye ahadi, unakuta tu wanapita na kutabiria maombi tu ya oh, anaanza tu kutabiria. Huyu ndio bwana yako. Nani anakuambia vipi? Mungu yuko kaza kutuchagulia mabwana. Wewe uone wanawake mbarabara na wanaume.
Amen, amen, amen.
Jo mlienda omba pamoja, karama zikakutanana, zikaululana. Ndio sasa mimi Mungu alipita anionyesha, wewe ndio unapaswa elewe.
Tuseme amina katika pamoja. Tena Mungu atuombe mwongee na sauti ya kabambi. Ni sauti shakwe mko utaratibu. Manjala manjala ya kumwombesha kama poda sauti. Ndio tena kuambia Mungu amenizungumza. Na nimekuona katika ndoto umenibebea sakoshi. Na kama umepinga utakuwa umepinga Mungu. Ambia mwenzako acha uzinifu. Amina. Ndio maana jitahidi sana. Karama zinabananaka na zinaleta madhara hapo mbele. Karama batu wataweza kuwa biko naimba, wewe mwimbaji ndio unakuwa ndaenda kwa kondia nifundishe sauti atie feelings. Kondia atageuka bwana kesho.
Amen, amen.
Suseme amina. Utashituka kondia atageuka nani? Atageuka bwana. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, jitahidi kuangalia nini vile vitatoa ujazo wa Roho ndani mwangu. Nini anatatoa mafuta ya Roho? Sababu mafuta ya Roho ikishatoka unakuwa mifupa mikavu. Tuseme mimi. Unakuwa mifupa. Na utaka mtu kama mwaka anatoka tu kumzinifu. Sasa anakia bana mikrofoni vya tena nasikia sauti iko vya sasa. Hii dhambi na nino waka kweli. Nikishatoka kufanya uzinifu na pandaka. Tunasikia niko naongea. Na hiyo kwa na niko na rendezvous. Uko nasikia neno na uko nasema anakawa. Anakawa. Sawa. Sasa tumbo itazogea, tutawaza uko na adabu kupita mbele ya baba yako. Kumbe uko bado uko nafuchika. Tuseme amina kabisa. Atukuzwe Mungu. Tutawaza uko na adabu, tumbo yote unasogeza. Mimi nakuwa na feel kama uko kwa Bwana. Yuko tena beba tumbo. Me ikishakuwa kweli. Na utasema kama ni mimi. Niko nasikia saki chefu chefu. Niko nasikia sana tapika. Utatapika na nini? Ulikula ndio wanu. Ndio maana Mungu atusaidie tujue kuchunga roho wa Mungu. Tuseme amina. Atukuzwe Mungu. Acha nikusaidie kisha niongee faida. Naongea hivi verse ya kwanza, wala tusilewe kwa mvinyo, tuliongee. Sasa niko napenda niongee juu ya Pentecost. Sikukuu ya malimbuko ya Wayahudi ilikuwa inafanyika kusudi ya kukumbuka mateso ya chakula yenye Israeli ilipata Misri. Sasa Yesu alikuya dunia, Biblia inasema akawaambia wanafunzi hata alipokutana na wao, Matendo ya Mitume 1 hii, akawaambia msitoke Yerusalemu, bali mngojee ahadi ya Baba mliosikia habari zake kwangu. 6 inasema si kazi yenu kujua nyakati wala majira, lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. 8 inasema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea na hata mwisho wa nchi. Tuseme amina kabisa. Utakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea na hata mwisho wa nchi. Sasa Yerusalemu haiko hapa kwa kanisa ya Mitonde. Me Yerusalemu ni nyumba yako.
Amina. Amina.
Na watoto wajue kama uliokokaka. Na wale walikuzalaka wajue kama ulifanya nini? Uliokokaka. So sikia vile naongea. Kisha Yudea ni jamaa yako yote mzima. Yote. Kisha Samaria itaweza kuwa ni kanisa kwenye tuko. Mwisho wa nchi na majirani wafahamu kwamba uliokoka. Ndio maana nilisema kama kuko injili.
Biblia na matendo yako nayo ikuwe injili ya tano yenye itaokoa watu. Suseme amina kabisa. Atukuzwe Mungu. Unajikaza na matendo yako ikuwe injili ya ngapi? Ya tano. Usikuwe tu unatudanganya. Ine na ule wa no. Depu mlele. Bamingi tu unasikia mtu beneko naongea bila hata mafuta. Depu alianza ongea, mimi tuliombaka, tulitoa mapepo, si hatuko mamlaka. Amko mamlaka na mlimaliza watu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako mahali, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wote, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja akasema kwa lugha yake mwenyewe kama Roho alivyomjalia. Kila mtu akasema kwa lugha. Lugha ya kiroho haiko vitu vyenye uko navyo mkichwa, lakini lugha ya kiroho inakuyaka tofauti na vile ulikuwa na waza mkichwa. Suseme amina kabisa. Kuko vingine vitu lugha ya kiroho iko kama wewe hauna nayo, acha vile viko nayo waiseme. Suseme amina kabisa. Kuko mtu mkariere yake yote ya huduma yasemaga lugha. Mungu tu aligabula vipawa na karama na kabigabula tofauti. Tuseme amina kama tuko pamoja. Na kama mwenzako anatabiri, usiseme ni vya bongo. Ikala tuki. Tuseme amina. Usivunje mwenzako moyo na Mungu ndio alimuita. Amen. Biblia inasema wote wakati iko wapi? Mkichwa yako mko mawazo. Sasa na Daudi anasema nini? Zaburi 66:18. Kama ningeliwaza mawazo maovu moyoni, Bwana singalisikia. Ndio maana akakuya avunje nini? Mawazo. Ongeza amina katika pamoja. Ongeza amina kabisa. Avunje mawazo ya sumu, avunje mawazo kutupia wenzako mahewa za diabete, atupe mawazo na kuichoma ya kuua wengine ndani ya kanisa. Kama mtu alijazwa Roho Mtakatifu, hawezi mwingine vya mubaya. Atukuzwe Mungu. Kitu cha pili kile kiko hapa kukichwa, masikio. Kuko watu wale wanasikia mubaya, na akishasikia jo atachafula mwenzake na yuko bilianzia na kwenda vitaishi. Atukuzwe Mungu. Kisha akakuya avunje kinywa. Kinywa nayo inaongea sana. Lulimi iko ndani, iko kukichwa humu ndani ya kinywa. Sasa lulimi, Biblia inasema ulimi ni nyama kidogo, lakini ina madhara makubwa. Na kama jinsi moto inaanzaka kumshale lakini inawasha pori mzima, ndio gisi ulimi nao unaangamizaka kanisa na mwingine yote. Suseme amina. Suseme amina. Sasa akakuya avunje nguvu za ulimi na akakuya avunje nguvu za kinywa cha mtu. Kinywa ya mtu iko na madhaifu ya mingi sana. Kuko mtu akishafika aanze ongea mwenzake, anamuongea na mchamba na mchamba, kisha anasema Mungu anaiona vingine, tuviachie kwanza pale, vya huyu mtu vinakuwa vya mingi. Eske kauliongea na vyako?